أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu mashekhe, wafiwa, wanafamilia na nyote mliohudhuria, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kubwa la kusemwa katika dakika hizi chache ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia mmoja katika masahaba wake anayeitwa Muadh bin Jabal, anamwambia ya Muadh, jaddidi safina fa inna al-bahra amiq. Muadh, msafara wa kifo si msafara mwepesi, ni msafara wa mbali, ni msafara unapita kwenye mawimbi. Kwa hivyo unataka maandalizi ya hali ya juu. Jaddidi safina. Ndugu zangu, kuna mengi mno ya kuutengeneza msafara huu uende salama salmini. Tabaan, jambo la swala tano halina shaka ni kutengeneza msafara huu uwe salama. Jambo la zaka, jambo la kuhiji Maka kwa wanaoweza, jambo la kufunga mwezi wa Ramadhani, jambo la kukaa vizuri kama Waislamu sisi wenyewe kwa wenyewe, jambo la kukaa vizuri sisi na majirani zetu. Haya yote ni mambo ya kuandalia huu msafara. Lakini jingine katika kuandaa huu msafara ni kuwapenda Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kukipenda kizazi cha Mtume, kuwapenda wajukuu wa Mtume, kuwapenda watu walioachwa na Mtume. Kwa ibara nyingine nzuri huku kwetu, kuwapenda masharifu, kuwapenda mashurafa ni moja ya kuutengeneza msafara huu tunaokwenda. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika maneno yake mazuri, na maneno yake yote ni mazuri, anasema mathalu ahli baiti fikum kamathali safinati nuhin man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Mfano wa ahlul bait, mfano wa masharifu, mfano wa kizazi cha Mtume ni kama vile jahazi la Nuhu. Ukilipanda jahazi hili, ukiwapenda watu hawa, ukiwaunga mkono watu hawa, ukawa wewe na masharifu, wewe na ahlul baiti uko pamoja, basi msafara wako utakuwa salama. Ndugu zangu, Mzee Abedi, Mzee Sulaiman ibn Ubaid ibn Abedi ametangulia mbele za haki, lakini moja ya maandalizi aliyokuwa nayo katika msafara huu ni kumpenda Mtume pamoja na kizazi chake. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hili halijifichi kwa Mzee Abedi, kwa Mzee Sulaiman afwan, hili halijifichi kwake. Alikuwa akiwapenda Ahlul Bait, alikuwa akiwapenda masharifu, lakini sio alikuwa akiwapenda tu, sio alikuwa anawapenda kwa kuzungumza, la, kana yafrahu bifarahihim wa kana yahzanu bihuznihim. Alikuwa Mzee Abedi siku waliozaliwa Mtume alikuwa anafurahi kwa kuzaliwa Mtume, Siku waliozaliwa Fatimatu Zahra, siku waliozaliwa Sayyidina Ali, siku waliozaliwa Ahlul Bait, alikuwa akifurahi kwa sababu ya kuzaliwa Ahlul Bait. Na hii ndiyo maana ya kupenda. Ana silmun liman salamakum wa harbun liman harabakum. Hii ndiyo kuwapenda wajukuu wa Mtume na watoto wa Mtume, kuwa nao wakati wa furaha alikuwa akifurahi, lakini wakati wa huzuni alikuwa Mzee Suleimani vile vile alikuwa akihuzunika. Wakati akikumbuka yaliyomkumba Mtume sallallahu alayhi wa ali, alikuwa akikumbuka yaliyowakumba Ahlul Bait alayhimus salam. Mzee Suleimani alikuwa akitoa machozi, alikuwa akilia, akifikiria Mtume siku ilipotolewa roho, binti ya Mtume Fatima akawa analia, anamwambia Bilali, ya Bilal, kaifa sawalat lakum anfusukum an tada'u rasulallahi fil ard. Bilal, nyinyi mliweza weza vipi mtu kama vile Muhammad bin Abdullah, ashrafu khalqillah, kiumbe aliyekamilika, mwanadamu ambaye hajamkosea Mungu. Bilali, mmewezaje wezaje Muhammad bin Abdullah mkamtia kwenye mwanandani kama mzee Suleiman? Mmeweza weza vipi? Fatima Zahra akawa analia huku anasema, malil ayama malil aramil, nani atawaangalia wajane? Nani atawaangalia mayatima? Muhammad haupo duniani. Mzee Abedi alikuwa akihuzunika na akilia kwa sababu ya kufa kwa Mtume, hubban li rasulillah, kwa sababu ya kumpenda Mtume. Lakini alikuwa akihuzunika vile vile anapokumbuka yaliyowakumba kizazi cha Mtume baada ya Mtume kuondoka duniani. Ma minna illa maktulun au masmum, la ilaha illa Allah. Wote soma historia zao, ima waliuawa kwa sumu au waliuawa kwa upanga. Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba, mjukuu wa Mtume, sharifu katika mashurafa wa Ahlul Bait, anawekewa sumu, anakunywa sumu, anawekewa beseni, anatapika damu na vipande vya nyama kutoka ndani ya tumbo lake. Abi Abdullah Al-Husain, ndugu yake mjukuu wa Mtume na sharifu, anakuja anamwangalia Hasan anatapika damu, lakini Hasan analia. Hussein anamwambia, kaka, ni kitu gani kinachokuliza? Anamwambia, kinachoniliza si kwa sababu ninakufa, kinachoniliza nafikiria siku ambayo utakuwa ni wahidan faridan la nasira laka wala muina. Kinachoniliza ni siku Husaini wewe utatoka kwenda Karbala kuuawa, utakuwa huna mtu wa kukusaidia, utakuwa uko peke yako. Babu yako Mtume ameshaondoka duniani, baba yako Amirul Mu'minin Ali amekushaondoka duniani, mama yako Fatimatu Zahra hayupo, utakuwa uko na nani? Bi abi wa ummi, ndiyo kilichotokea Karbala. Abi Abdullah al-Husain watu 30,000 ameondoka nao Makka, anakwenda nao Karbala. Inafika siku ya 10 ana watu 72 aliyokuwa nao. Sharifu, mjukuu wa Mtume, mtoto wa Mtume. Katika hao waliokuwa nao watu wasiopungua 22 ni watoto wa Mtume sallallahu alayhi wa ali. Anasimama Husaini kwenye uwanja, anaangalia upande wa kuume, masahaba zake wote mujazzaruna kal adahi, wote wamechinjwa kama vile unavyoona mbuzi wanavyochinjwa. Anaangalia kuume, hakuna wa kumsaidia. Anaangalia kushoto, anataka msaada kwa Waislamu. Sharifu na mtoto wa Mtume anataka msaada, anaomba msaada. Hal min nasirin yansuruni, je, yuko mtu anayeweza kutusaidia? Hal min dhabin yadhubu anna, yuko mtu anaweza kusaidia watoto wa Mtume? Nani atawasaidia? Haya yote mzee Abedi alikuwa akiyasikia akitoka machozi kwa sababu ya kumpenda Mtume na kuwapenda Ahlul Bait. Ndugu zangu, msafara huu ni mzito, ni msafara unataka maandalizi, na moja ya maandalizi ni kuwapenda Ahlul Bait.
Moja ya maandalizi ni kukaa na kuishi sisi kama Waislamu. Sintomsahau Al-Imamu Sajjad, Al-Imamu Zainul Abidin katika dua ya Abi Hamza Thamali akizungumzia kifo, mcha Mungu mkubwa huyu, lakini angalia kifo kinavyomgusa anavyosema. Anasemaje? Anasema wamali la abki, abki li khuruji ruhi, abki li dhulmati qabri. Kwa nini nikifikiria kifo nsilie? Kinachoniliza ni ile siku roho yangu inatolewa, wale ninaopendana nao sintoonana nao tena. Nikifikiria hilo linaniliza. Lakini nikifikiria giza la kaburini, nilikuwa naishi mahala kwenye umeme, leo naingizwa kwenye giza hili, kwa nini nisitoke machozi? Abki lidhulmati qabri, abki lidhiqi lahadi, abki lisuali munkarin wa nakirin iyai. Kinachoniliza ni pale ndani ya kaburi kuna kitu kinachoitwa mwanandani, ninawekwa pale. Hilo nikilifikiria linaniliza. Lakini ninalia vile vile ninapofikiria Munkar na Nakiri wakaja wakaniuliza maswali yangu nitayajibu kisawasawa. Abki likhuruji min qabri uryanan dhalilan hamilan thiqli ala dhahri, anzuru marratan an yamini wa ukhra an shimali, idh alkhalaiqu fi sha'nin ghairi sha'ni, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Naangalia mara upande wa kuume, naangalia upande wa kushoto, huenda nikapata msaada wowote. Yale madhambi yangu, makosa yangu niliyoyatenda yote nayakumbuka. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mtu ana shughuli zake, hakuna mtu anayekujali. Mwenyezi Mungu, Mzee Suleiman bin Abedi ni mja wako na ni mwanadamu wa kawaida kama sisi. Katika harakati za maisha yake, ya Rabbi, alikosea kama vile sisi tunavyokosea. Ilahi, in kana muhsinan ya Rabbi fazid fi ihsani, wa in kana musian ilahi tajawaz an sayyiati. Mwenyezi Mungu, Mzee Suleimani hakuwa na lolote isipokuwa alikuwa anampenda Mtume na Ahlul Bait. Leo ya Rabbi ameanguka chini ya mikono yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hana la kukuambia Mungu isipokuwa kumpenda Mtume na Ahlul Bait. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi umpokee kwa mikono miwili katika kaburi hili. Mwenyezi Mungu tunakuomba Mtume na Ahlul Bait wasimame mbele kumsaidia Mzee Suleiman. Allahumma nawwir qabrahu binuri lislam. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kaburi la Mzee Suleimani litie nuru ya Uislamu. Allahumma nawwir qabrahu binuri alquran. Mwenyezi Mungu kaburi lake ya Rabbi litie nuru ya Quran. Allahumma nawwir qabrahu binuri sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu kaburi lake ya Rabbi litie nuru ya Mtume Muhammad. Allahumma ahshuruhu ma'a ashabi Abi Abdillah wa ashabi Abi Abdillah fi Karbala alayhim salam. Mwenyezi Mungu mfufue ya Rabbi pamoja na mashuhada waliokufa kwa ajili ya kuutetea Uislamu, wakiwemo mashuhada wa Karbala. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat, tabi' allahumma bainana wa bainahum bil khairat, innaka mujibu ad-da'awat, innaka mahi as-sayyi'at, innaka ala kulli shay'in qadir. Walhamdulillahi rabbil alamin bifadli